Ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 2022, ikiwa ni siku ya wanawake duniani, ambapo katika mkoa wa Mbeya maadhimisho haya yamefanyika kimkoa katika mamlaka mji mdogo wa Mbalizi, ambapo mkuu wa mkoa katika maadhimisho hayo amesisitiza kuanzishwa kwa kamati za ulinzi na usalama za wanawake katika maadhimisho haya. Mimi naitwa Enoki Simon, hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Niombe sana uanzishwaji wa kamati za ulinzi na usalama kwa ajili ya wanawake na watoto kwenye ngazi ya kata. Tumeelewana jamani? Hilo ni agizo ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya wako hapa. Tuanzishe kamati za ulinzi na usalama kwa wanawake na watoto ili tuendelee kuwalinda wanawake wa mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo lingine, niombe pia viongozi wa dini kuendelea kuhubiri maadili mema makanisani na misikitini, ili tuwe na watu ambao wenye weledi na tunawaandaa Watanzania wazuri kabisa ambao hawaingii kwenye vishawishi vya kuondoa uhai wa watu wengine. Kumekuwa na changamoto za wivu wa kimapenzi, utakuta baba anamuua mke wake au mke anamuua baba. Kwa hiyo tumeamua sasa tuwe na kamati za usalama kwa ajili ya wanawake na watoto kwenye ngazi ya kata zetu kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo lingine, umuhimu wa pekee kabisa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na viongozi wa serikali, tutaendelea kuchukua hatua ya kupeana elimu, lakini kwa upande wa jeshi la polisi na vyombo vingine vitaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha upelelezi kwa wakati kwa wale ambao wanasababisha vifo kwa watu wengine.
Nako wilayani Mbarali, maadhimisho hayo yamefanyika katika mamlaka mji mdogo wa Rujewa, ambapo yamehusisha taasisi mbalimbali ikiwemo shirika la Tumaini linaloendelea kutekeleza mpango wa Dreams kwa ufadhili wa PEPFAR kupitia HJFMRI, ambapo wameeleza changamoto ya wanawake wilayani humo ikiwa ni wanaume kutelekeza watoto pindi wanapowapa ujauzito, huku wazazi hao wakiweka vikwazo kwa watoto kujiunga katika vikundi mbalimbali.
Ya kwanza naomba niongelee kwa upande wa wasichana, kwa sababu sisi lengo letu ni kuwasaidia hawa mabinti. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kuna wasichana wetu jamani, huko wazazi wanapata changamoto ya kujiunga kwenye vikundi. Hapa pia nimeona kuna wakina baba pia, naomba mtusikie. Kuna wasichana wetu wanashindwa kuja kujiunga kwenye vikundi kwa sababu ya mzazi anamkatalia au mwenza wake anamkatalia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuendelea kutoa elimu kuhusiana na huu mradi na manufaa au faida ambazo wanaweza kuendelea kuzipata. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo kwa upande wa hawa wasichana wetu, tunajua wanatengeneza bidhaa, kuna wengine wanauza mchele, lakini bado tuna changamoto ya soko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake tunalo jukumu kubwa la kijinsia la kubeba mimba na kunyonyesha, kulea na kutunza familia. Jukumu hili kwa sasa limeonekana kutuelemea kwa kuwa wanaume wengi wamekaa kando na baadhi wametelekeza ndoa na familia kwa ujumla.
Tunataka tuambie kama mkazane, mshikamane, mpendane, muwe kitu kimoja, mjenge umoja wenu. Mama Samia Suluhu anawasaidieni sana. Nafasi kubwa mapeni nyinyi wanawake. Mpaka waziri wa jeshi hajawahi tokea mwanamke. Apigeni makofi basi.